Rapa wa kike kutoka nchini Marekani, Cardi B, ameamua kumburuza mahakamani mwandishi maarufu wa habari za udaku Latasha Kay akimtuhumu kumchafua kwa habari za ngono. Kwa mujibu wa TMZ ambao wamesema wameona nyaraka za maelezo ya rapa huyo wa kike, malalamiko yake yanatokana na video 23 za mwandishi huyo zinazomuonyesha akimshambulia vikali ndani ya kipindi cha miezi 14 iliyopita. Latasha alidai kuwa Cardi B alimharibu mwanaye kiakili kwani alikuwa akitumia madawa ya kulevya wakati wa ujauzito wake. Kadhalika, Cardi B anamshtaki pia mwandishi Ebon Jones ambaye aliweka mtandaoni video ambazo zinamshambulia akitaja majina ya dawa za kulevya ambazo alikuwa akitumia ikiwa ni pamoja na cocaine. Zaidi, Jones alidai kuwa rapa huyu ana magonjwa ya zinaa anayoyasambaza makusudi. Yaani kahaba aliyetajwa kuwania tuzo za Grammy anazunguka kila mahali akisambaza magonjwa yake ya zinaa, herpes, alisema Jones. Katika maelezo yake, Cardi B ameeleza kuwa hajawahi kutumia dawa za kulevya zilizotajwa na Natasha na Jones na kwamba hana ugonjwa wowote wa zinaa. Alisema kuwa ameshawapa wawili hao nafasi ya kuomba radhi lakini hawakutekeleza, hivyo ameamua kuwachukulia hatua za kisheria. Cardi alipata mtoto wake wa kike aliyemuita Kulture aliyempata na Offset.